Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Leo nimeambiwa niangalie kwenye passport yangu ukurasa wa 47. Kwanza kuna 47 au ni 37? Kati ya 37 47. 47. Hii iliandikwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye kitabu cha kusafiria cha Watanzania. Iliandikwa hivi: sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali penye chuki na heshima palipojaa dharau. Na kwa Kiingereza basi imeandikwa hivi: we have lighted the Uhuru torch and placed it on the mountain, on the peak of Mount Kilimanjaro, to shine within and outside our boundaries, to bring hope where there is no, there is disappear love, and where there is hatred, and respect where there is contempt. Sasa inamaanisha kwamba wewe kama ni Mtanzania, hiki kitabu cha kusafiria hiki unachokiona tu sisi tunabebaga kila siku, kina wanyama, kina kila kitu, lakini usingejua maana hiki kitabu. Kuna msemo kama ambao umeandikwa na baba wa taifa miaka mingi, 1961 November, December 9 ndio aliandika hii. December 9 1961 ndio aliandika hii kabla hajapata uhuru wa Tanzania. Ndio waliotamka maneno hayo katika wakiwa wanawasha ule fire torch ya Tanzania au mwenge, na ukatiliwa pale mlima Kilimanjaro juu kabisa. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu vijana wengi wa Tanzania hamjui kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye aliyetufungulia upendo tulionao kwa Watanzania wenzetu, ndio aliyetufungulia utu tulionao na ukarimu kabisa. Na wewe kama basi ni kijana Mtanzania na hujawahi kupata passport, tafadhali ka apply passport yako, kwa sababu tumekuwa sasa hivi na rafiki yangu ameamua asaidie watu wengi zaidi na zaidi waweze kupata passport easy. Uweze kupata passport yako easy. Utapata passport yako, safari utajipangia wewe. Sababu utakapokuwa na kitabu hiki cha kusafiria, basi ndipo unapojua kwamba hiki si kitabu tu cha kuweka ndani na kikae, bali natakiwa kikae ndani na usafirie nacho. Na nataka Watanzania wengi waweze kusafiri. Mimi si kwa ajili ya kunini, kwa ajili ili nikienda mahali usinaambiwa kwamba Watanzania hawapogo huku. Nilipo mimi kuna Watanzania hawafiki 40, na wale waliokuja kutembelea labda wafika 50 60. Kwa nini inakuwa hivyo? Wakenya wamejaa nchi za wenzetu, wanafanya revenues. Si mbaya. Kwa Tanzania tunaona kwamba maisha yetu yako sawa, lakini tukitoka from one place to another place we learn. Tutajifunza vitu, tutajua mambo. You go out of your comfort zone. Comfort zone yako ni ile kukaa pale kwa mama na kukula. Lakini unapotoka, unapokwenda mahali, you learn, you involve, You meet new peoples. Unajua unapata watu tofauti, unajifunza mambo. Utakuwa the same. So na waahidi hiki kitabu kitakubadilisha na utakuwa na mambo mengi sana ambayo utakuwa unatia tashwishi, kwa sababu ukiwa na hiki, inataka kitabu cha blue. Sasa hivi ni kitabu cha blue. Kile cha zamani kilishaisha, sasa kinakuaga tu kimekaa pale pembeni, kilikuwaga cha green. Sasa hivi tunapata cha blue. So usiwaze, nenda katafute chako na utajifunza mengi sana ambayo usingeona kwamba yangewezekana, lakini sasa hivi yanawezekana. Na hii ni kwa ajili tu ya kumfurahisha Mtanzania mmoja wawili ambao hawajaweza kupata. Kila jambo linawezekana, bali change your mindset. Jibadilishe kwanza unavyofikiria, kwa sababu unavyofikiria kwamba haliwezekani basi halitawezekana. Yaani ukifikiria kwamba linawezekana basi litawezekana, hata kama itakuwa siku hiyo, mwaka huu, saa hizo, miezi hiyo, lakini will come to pass kwa sababu you already believe on it. Na positive mindset attract positive result, but if you have negative mindset will always attract negative mindset. May God bless you and have a great time. And didn't follow me on my social media at Zablon Loy Show. Tafadhali follow me And share, share, share this video to your friends, share this video to your groups, share this video to your loved one. Let them listen and hear. I was just like you on that social media, using it without benefit. But now I see the benefit of the social media, that I impact my fellow community men, my fellow community women and ladies, young ladies, to do the great things in this world. Mungu akubariki na uwe na siku njema.